2 and verse 10 only.
Tutasoma Warumi 2 mstari wake wa 10. No rĩrĩ, mũndũ o wothe wa gũtũũra ekaga maũndũ mega akaheo riri na gĩtĩo o na thayũ o mbere kũheo Mũyahudi na thutha wake Mũyunani. Na tubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenitenda wema. Rehema za Bwana zingali zinaendanisha pamoja na mimi. Haleluya. Tumenenewa mambo mazuri leo. Roho Mtakatifu wa Bwana ametunenea, akatuambia ya kwamba kupitia sifa ya leo baraka zetu zimefunguliwa. Si mmeamini hivyo? Na tukaambiwa ya kwamba na Baba akatutabiria ya kwamba tutaongezeka. Mwathani agocwo. Nami nimekuletea neno lingine ambalo linasema mazao ya kutenda wema. Haleluya. Benefit of kindness. Hiyo ndio tunataka tuone, kwa sababu siku ya Friday kuna mhubiri alituhubiria hapa wakati wa fellowship, na wale wanaweza funguka. Ni vizuri kuwa unakuja ushirika, maana katika ushirika huwa tunalishwa na mtu wetu wa ndani anakaa sawa. Haleluya. Na tukaambiwa ya kwamba huyu mtu wa juu huwaga anafinyilia mtu wetu wa ndani, na ndio unaonaga watu wengi hawawezagi kuomba ama kusoma Biblia kwa sababu mtu wake wa ndani huwa amefinyiliwa. Haleluya. Nami nimekuja tena katika ndio nikuletee neno, nikwambie ya kwamba kwa wale wanafuata program ya TV, kuna kipindi nilianza hii Saturday jana ya mazao ya Roho Mtakatifu, na wale walifuata waliona nilifundisha kuhusu self control, na iko na backup mzuri sana. Watu wako na shida. We shukuru Mungu tunaonana macho kwa macho, kwa sababu wengine wanataka wanitafute ndio wanione. Haleluya. Katika 9 fruit of Holy Spirit kuna moja inasema ya kuwa na utu wema ama to be kindness. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hapo maandiko inatuambia hivi, ama nikwambie hivi kabla nikusomee hapo tumesoma. Kuna mambo mawili. Wakati ule umetenda mambo mabaya, kuna kuaga na mazao. Haleluya. Wakati wowote umetenda mambo mabaya utavuna, na wakati ule utatenda mambo mazuri pia utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima tuamshe mtu wetu wa ndani wa kutenda wema, ndio tuzidishiwe neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ingine tunaendaga kuomba, ingine sio ya kuomba, ni kuwa na action lile jambo linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie hivi, ukitenda wema lazima mazao yapatikane. Bwana nyaosho ngeithio ũguo Ngai akumio. Saa ile yoyote unatenda wema lazima mazao yaonekane. Haleluya. Usitende wema kwa sababu watu wataona. Amen. Ngai akumio. Usitende wema kwa sababu watu watakufurahia. Haleluya. Usitende wema ati kwa sababu watu watakusifu. Mwathani akumio.
Hivi. No rĩrĩ, mũndũ o wothe wa gũtũũra ekaga maũndũ mega akaheo riri na gĩtĩo o na thayũ o mbere ya kũheo Mũyahudi na thutha wake Mũyunani.
Nĩ tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ ĩnĩguo ĩrarĩkĩrĩria.
Maũthĩ.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wakati ule wote umetenda wema, kuna mambo matatu huwa inashuka katika maisha yako. Haleluya. Maandiko inasema kwa maana, nasema bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye hutenda wema, Mungu humheshimisha. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Nĩũrenda gũtĩo nĩ andũ? Ĩka wega. Unataka heshima, unataka watu wakupigie makofi, unataka watu wakurecognize, unataka watu watambue kile umebeba. Kitu ya kwanza, tenda wema na Mungu atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninaona ya kwamba hakuna mtu mwenye hujipia heshima. Amen. Hata nikiwa nimeteuliwa na Mungu, kama nikiwa bishop, mimi siwezi jiheshimisha, lakini kuna vile nitajiconnect na Mungu na heshima ya Mungu nayo ishuke, wewe uweze kuniheshimu. Haleluya. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndio watu wa kuheshimu, hata kule kazini unafanya, hata kwa ndoa yako, hata kwa familia yenu, kile kitafanya Mungu akuheshimishe kwa wale wakuchukiao, kitu ya kwanza ni kutenda wema. Mwathani agocwo. Kitu ya pili mtu anapokea ni utukufu. Haleluya. Ũcio riri. Ngai akumio. Saa ile umeamua kutenda wema, hata ukivaa nguo ya mtumba utakuwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu sio kuvaa tu, yule mtu wako wa ndani amejazwa, na hakika kuna kitu ingine iko juu yako inaitwa utukufu. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Na ndio unaona katika hii kanisa tuko na kikundi moja inaitwa Dorcas. Hiyo ni ya kutenda wema. Na hatutoagi kwa sababu tuko nazo, tunatoaga kwa sababu kuna mambo tunadai kutoka kwa Mungu. Haleluya. Na wacha nikwambie, mambo ingine sio kuamka asubuhi ati unaenda mlimani, unaambia Mungu kutoka leo nataka unipe heshima kwa jina la Yesu, watu waniheshimu, utukufu wako unishukie. Hapana, tenda wema ukuwe connected na ile utukufu. Amen. Tauga amen. Hii mambo ni ya kukuconnect na ile kitu unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kutenda wema ama kindness, it connects you with what you need from God. Hiyo hata hauombi. When you give, wakati ule umetenda wema kwa watu, kile kinakushukia ni utukufu. Mwathani agocwo. Wega ndũĩ mwĩte cũcũ, toguo ndĩrakwĩra ndĩmwĩte cũcũ ũkaiga ai uongo. Tondu wakati ule umetenda wema, kuna kile kitu kimekushukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani Mungu hupea mtu hata wakati ule uko ndani ya vita, haukai kama uko ndani ya vita. Hata mũndũ mandandĩkĩtwo agakũria kũ na ũtakĩhuana, tondũ kwĩna thayũ ũngĩ ũkaga igũrũ rĩa mũndũ. Mwathani agocwo. Hata ukiwa ndani ya vita, hata ukiwa uko you are surrounded by enemy, utashindwa. Watu wakingojea uende unajishika. No kũrĩ andũ metagĩrĩra tuone mathĩna tũthiĩ twĩnyitĩte ona bara nĩgetha andũ othe mamenye twĩna mathĩna. Andũ marona ũrĩa sawa nginya hakuhĩ makũria, we nĩ wonaga mathĩna? Gũtirĩ mũndũ ũtonaga. No kĩrĩa gĩtũigaga wega nĩ gũkorwo hena maũndũ mangĩ tũreka na gũkũ magatũrehithĩria maya.
Mwathani agocwo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Hakuna kitu mzuri dunia hii kama kuwa na amani. Unaweza kuwa uko na pesa, duka yako ni mzuri, uko na hata gari unaendesha, lakini hauna amani. Hiyo yote inakuwaga ni bure. Hata ukikula chakula inakaa maji. Lakini wakati ule Mungu amekupea amani, ukikutana na ugali ya sukuma unagonga sawa sawa, unakaa smart. Haleluya. Sasa ile uko na amani, hata kama ukifika landlord amekungoja hapo, wewe haushtuki kwa sababu Mungu wako ako sawa. Watu wakingojea ubabaike, wewe uko sawa, kwa sababu amani ya Bwana katika shida imekuingia kwa sababu ya kwamba ulitenda wema. Haleluya! Ni lazima tujifundishe na kuwe na tunda la kutenda wema. Mwathani agocwo. Wacha tuone ni wapi tutatenda wema. Fungua kitabu cha Luka 6:31. Tuone tutatenda wema wapi. Huu wema Mungu anataka tuutende wapi? Kwa sababu ni vizuri kujua kama Mungu anataka nitende wema ni wapi. Luka 6 verse 31 mpaka 35. Tusome.
Na rĩrĩ, o ũrĩa mwendaga gwĩkwo nĩ andũ, mekagei o ũguo.
Ehe. Ehe.
Rĩu-rĩ, mũngĩkorwo mwendaga o arĩa mamwendaga inyuĩ, mũkĩrĩ na ngatho irĩkũ? Nĩgũkorwo ehia nao nĩmendaga andũ arĩa mamendaga. Na ningĩ mũngĩkorwo mwĩkaga wega arĩa mamwĩkaga wega inyuĩ, mũkĩrĩ na ngatho irĩkũ? Nĩgũkorwo ehia nao nĩmekaga o ũguo. Ningĩ mũngĩkorwo muohagĩra o arĩa mwĩhokete atĩ nĩmakamũrĩha, mũkĩrĩ na ngatho irĩkũ? Nĩgũkorwo ona andũ ehia nĩmohanagĩra ehia angĩ nĩgetha macokagĩrio indo ciganaine na iria maarutire. No rĩrĩ, endagai thũ cianyu na mũciĩkage wega, o na muohanagĩre mũtegwĩkũĩra mũndũ, na igai rĩanyu rĩgatuĩka rĩnene, na nĩmũgũtuĩka ariũ a Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno, nĩgũkorwo we nĩatuagĩra arĩa matacokagia ngatho o arĩa oru. Tubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mnavyotaka watu wawatendee, ninyi watendeeni vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunatakanga watu wengine watutendee, na sisi tuwatendee hivyo hivyo. Na 32 inasema, maana mkiwapenda wale wapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. 33. Nanyi mkiwatendea wema wale wawatendeo mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonyesha ya kwamba tutafanyia watu wa gani wema. Ni huu wema tutautenda wapi ndio Mungu auone? Mwathani agocwo. Ndio ũguo. Haleluya. Kitu ya kwanza, tendea watu wa familia yako mambo mema. Acio nĩo mena wĩra waku. Ngai akumio. Wale watu ambao wamekuzunguka, na huyo mtu alikuwa na hitaji kidogo, Kuhusu kutenda wema. Haleluya. Wale watu hawajui, hata hakuna kitu wamempea, lakini anawashughulikia, anaona hey, imeenda, anauliza mumefika, mko sawa? Hata saa ile wameenda kwa, anauliza mlifika salama, na hawajui, kwa sababu tukitenda wema tutavuna ule wakati wa Mungu ukifika. Mwathani agocwo. Tusitende wema wale tunajua ati sasa tunajuana na Mama Pauline, sasa ni yeye tu nitate. Hapana, hata hapa kwa huduma kuna kuja watu wenye njaa, wengine wagonjwa. Mimi nimejitoa kwa Mungu kutenda wema, kuombea watu wapone, waache kusumbuliwa na mashetani, na kutoka hapo niitwe mwana wa Mungu, nikae heshima na utukufu na amani. Haleluya. Bwana Yesu, tenda wema kwa watu. Mwathani agocwo. Wale watu wako na upendo kamili, ile kitu wako nayo hajishibishagi yeye mwenyewe. Wena tuga wena mapesa, uko na pesa. Sasa wewe unaomba Mungu tu kwa mambo zako, hata vile umeteka siku 10 uende kwa maombi, unataka ung'ang'ane na mambo yako ingie. Saa ile unang'ang'ana na yako, ng'ang'ana na ya watu wengine. Hapa umebeba yako 10, bebea watu wengine 5 10, na wale umebebea watasindikisha hii maombi yako na itaingia. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Tiga kwĩhoyagĩra ũkue. Tenda wema, ombea watu. Amen. Unataka kuomba siku 7, unataka kuomba 1 month, beba watu watatu, hata mwenye haujui, hata mwenye ako hapo na hajui unamuombea, muobebe hiyo maombi. Au ukifika pale hii unamuombea itasindikisha yako, utapata mazuri kutoka kwa Mungu. Mwathani akumio. Ngai akumio. Mwathani akumio. Nĩũraigua ta tũgwĩka wega? Watu walikuwa wameanza kutenda wema, wanaacemania na cũcũ akũrũ bara ndũngĩmarora. Hata mtu mwenye gari yake imeenda imezima, wewe huna shida na yeye, wewe nĩ gũthiĩ ũhĩtũkĩte. Kuna mambo hatuwezi rithi kwa ufalme wa Mungu bila ya kutenda mengine. Haleluya. Tunatakiwa tutende mazuri ndio tugawe wakati wetu ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome example moja ya katika Matendo ya Mitume 10:35 mstari wa 38 na 39, tuone Yesu Kristo vile alikuwa.
Naguo nĩ wa Jesũ wa Nazarethi, ũrĩa Ngai aamũitĩrĩirie Roho Mũtheru o na hinya, nake agĩcanga agĩka maũndũ mega na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire manyariragwo nĩ mũcukani, nĩgũkorwo Ngai aarĩ hamwe nake. Na ithuĩ-rĩ, tũrĩ aira a maũndũ macio mothe ekire kũu bũrũri wa Ayahudi o na Jerusalemu, nake nĩoragirwo nĩ andũ a kũmũcuria mũtĩ igũrũ. Tubarikiwe.
Amen. Habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, na kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kutenda wema, lazima nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani yako. Haleluya. Pokea hiyo nguvu. Haleluya. Alipokea, sikia, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Tathoma hau na Gĩkũyũ.
Ũrĩa Ngai aamũitĩrĩirie Roho Mũtheru o na hinya.
Amũitĩrĩirie Roho Mũtheru na hinya. Mwathani agocwo. Wakati Roho Mtakatifu wa Mungu amekuja juu yako, anakuwezesha kuenda huko na huko ukitenda wema. Haleluya. Bila ya kutaka kujua hawa unatendea ni kina nani.
Ukiona mtu mgonjwa ako karibu na wewe na uko na uwezo na mafuta ya kusema apone, usimwache tu. Kama anatafuta njia ya hospitali, muonyeshe njia. Kama kuna kitu unaweza msaidia, tenda hapo na Mungu atakubariki. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Nimekumbuka dada mwingine anatendaga wema hata kule hakufai. Anakuja niambia, imagine nilienda tu. Nikamuuliza Ngai, akaniambia nilienda kwa sababu ndani yake kuna the spirit of kindness. Hallelujah. Wakati umeingiwa na spirit of kindness, Yesu Kristo alibeba maisha ya watu. Alibeba maisha ya watu, akawaponya. Akafukuza mapepo yenye yalikuwa yanasambaratisha maisha ya watu. Haleluya. Alibeba maisha ya watu, akashibisha wale watu 5000. Alibeba maisha ya watu akiyatenda wema. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ukuite maisha mao. He maisha ma mũndũ ũkuĩte ũgeka wega. Ama sisi tunataka kuwa selfish, yani tunataka sisi tu na Mungu. Nĩ niĩ tu na indo ici ndahoya nĩ ciakwa rĩu ngamĩona nĩ nacio tondũ nĩ niĩ ndĩrahoire. Hau hatirĩ kĩrathimo ũkuona. Mwathani agocwo. Unaweza pewa masomo na Mungu, unakuta wengine hawajasoma, lakini hapo hiyo mambo unaielewa. Unatenda wema, unawasaidia hapo. Haleluya. Unaweza kuta wengine hawajui kiroho, hii mambo wanaota hawajui waseme nini. Unawashikilia, unawaambia hii ni maroho machafu, na ninawaonyesha, ninawaambia leo tafuteni mchungaji atawaombea na hakika mtakuwa sawa. Mwathani agocwo. Kuna maisha ya mtu umebeba, kuna wema unatenda. Unatenda wema wapi? Ama tulikufa moyo, ama tuliachilia, ama tulitosheka. Kuna mambo hatutapokea kwa Mungu kama hatuna hili tunda la utu wema. Mwathani agocwo. Na siku ya leo Mungu akupe mafuta ya kutenda wema. Pokea mafuta ya kutenda wema. Mungu akupatie nguvu ya kutenda wema. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani agocwo. Tukubali kutenda wema. Tenda wema kwa familia yenu, wajue uliokoka. Wasamehe waliokudhihaki ukiwa mdogo. Haleluya. Samehe wale watu wamekuwa kinyume na wewe. Tenda wema, enda zako. Na hata ukitenda wema, usitake kushinda ukijulisha mkono huu vile huu umefanya. Haleluya. Ukipata mtu anasumbuliwa na 200 na uko nayo, mpatie, Mungu atakuzidishia. Ayakumio. Ukipata mtu anasumbuliwa na ngiri mbili na wewe uko na 10, mpe hiyo mbili, Mungu atakulipa kule, atakulipia. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Tenda wema. Tunaambiwa ya kwamba tutende wema na hiyo tunda iamuke ianze kufanya kazi. Mwathani agocwo. Kitabu ya mwisho tutasoma kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 na wa 10. Tumalize.
6
6 mstari wa 9 na wa 10.
Inasema hivi: Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega,
Tena tusichoke katika kutenda wema,
nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya.
maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Mstari wa 10, hakĩrĩ ũguo-rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru,
Kwa hivyo kadri tupatavyo,
nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba Ya arĩa metĩkĩtie.
Na tuwatendee watu wote wema, na hasa jamaa ya waaminio. Mwathani agocwo.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba tena tusichoke katika kutenda wema. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ndamũteithirie nona wĩra ona ndanjĩhũgũrĩire, tigana nake. Ngai waku nĩonire na nĩarĩkũrĩha. Mwathani agocwo. Ndamũheire 10,000 hĩndĩ ĩrĩa arĩ na thĩna na ndangiuga nĩ thengio. Tigana na ngatho cia andũ, reke Ngai akũhe ngatho. Mwathani agocwo. Ndathire kwao hĩndĩ ĩrĩa kwarĩragwo na we ndangĩũka kũndora. Tigana na mau mothe, ĩka wega wehereire. Mwathani agocwo. Ngai witũ akumio. Tenda wema kama umeondokea, kwa sababu utavuna wakati ule upasavyo. Mwathani agocwo. Hata kama tumetenda watu vyema, wamerudi wametugeuka, ni wakati wa kuachana nao, tusonge mbele. Kuna mambo mengine makubwa Jehova ametuletea. Haleluya! Acha kuishi pale, ĩro cio ngĩehera hau. Rĩu thĩna witũ nĩ harĩa ũguo o harĩa tutoke pale tulikuwa, yale tulifanya, kuna yale tumeona. Ngai akumio. Wakabeja. Yale tumefanya, kuna yale tumeona. Yes. Hawatwaraga ngari. Mwathani agocwo. Tuachane na ile tulifanya, sasa tufanye ingine ndio tupokee ile iko mbele. Haleluya. Kuna mambo ingine iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafaa tutende wema, ule wema utusukume utuweke kwa hayo mengine yako mbele. Mwathani agocwo. Sasa tusahau na yaliyopita. Tiganĩra nĩ andũ arĩa mekĩte wega. Mwathani agocwo. Meke ũguo, reke mariganĩre. Haleluya. Sasa tuanze upya, tutende mengine mapya, tupate ploti za kanisa hapo. Twambie gwaka ũngĩ handũ gokage gũtwĩrorera. Haleluya. Lakini tukishinda pale ati tulitenda, tulifanya, hawakuona, itatufunga, itakuzuilia kutenda wema mwingine mbaya, wema mwingine mzuri. Mwathani agocwo. Riganĩra wega ũrĩa wĩkĩte, anjĩrĩrie gwĩka wega ũngĩ mwerũ kuma ndagĩka ĩno, na wona ihinda rĩakinya nĩ ũkũgaya ũgĩe maũndũ marĩa ũtarĩ namo. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngai akumio. Tenda wema, nenda zako. Haleluya. Tenda wema na usahau. Tenda wema kwa sababu utavuna wakati ukifika. Mwathani agocwo. Ukisikiliza watu utachoka. Mwathani agocwo. Ukiangalia watu wenu vile wanaongeanga, ona wamahe monaga nĩ kawaida. Andũ njĩre ma atĩ ĩithĩ tondũ rĩu tũngĩheirwo nũ? Ithuĩ ti ithuĩ aheirwo rĩu nĩ witũ nĩguo atũheaga. Ĩtiguo moigaga? Ithe rũciũ tauge nawe ndauga ũũ, ndikamũhe rĩngĩ okorwo nĩ kawaida. Tigana nao, mahe rĩngĩ na rĩngĩ, nĩo megũtũma ũthiĩ hau hangĩ. Mwathani agocwo. Nĩo megũtũma ũtuĩke MCA wa gũkũ na ũtuĩke gavana. Akĩrĩ Ngai ũheanaga? Si Mungu anapeana. Ngai akumio. Usiwanyime kĩndũ kĩu ũkorwo nakĩo nĩkĩo makoragwo metereire magana mau maku matano. Tiga kũreka makũrore na thoni. Ũkiugaga atĩ ona ingĩmahe matirĩ ngatho, mahe tu ona matarĩ ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa mauga atĩrĩrĩ, rathimwo, icio cithiaga cionganĩrĩirio, ũgatwara ngari njega, ũgaikara wega, ũgakora ndũrwaraga tondũ mbeca iria ũngĩtwarire thibitarĩ Ngai nĩatũmire ũcihe Kabisa hii kiatu si ya oye mwana no na hĩndĩ ĩrĩa ũgatungata Ngai ũrekereirie maũndũ magathiaga o wega. Haleluya. Na sasa ile unajua ya kwamba ukipanda sio kutupa, utakuwa sawa. Mwathani agocwo. Ulikuwa umechoka kwa kutenda wema. Tũrĩaga irio nginya ciana iria ciĩ hau mburoti tũrorete igũrũ. Ũkona kana kau maritho rĩrĩa gakũrora nako gakwĩra ndirĩte. No we ũkaiga atĩrĩrĩ, aya nao nĩ makoragwo marĩ aku mokaga mĩrango-inĩ yene. Ndũcoke nyũmba ũmũnengere kĩboburu kana mũhuko ũguo ũmũnengere. Mwathani akumio. Ngai akumio. Tũtiĩke wega na nĩ tũkarĩhwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu unataka mtu akwambie shida, yaani ũrenda mũndũ agũtarĩrie tũthĩna twake tuothe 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 rĩu tuothe nĩgetha ũcoke rĩu. Kota o hĩndĩ augire rĩu ĩ niĩ ndĩ na tondũ nĩ wa nyũmba ya arĩa metĩkĩtie ũkamwĩra rĩu reke tũkinyie hau ke maya matano thiĩ wĩngico na ndũkandĩke nĩ thirĩ, handa kwa Ngai wone ũrĩa Ngai egwĩka. Mwathani agocwo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Nikwambie hivi, hakuna wema hautawahi lipwa. Amen. Hata watu wasahau, hata wasisahau, hakuna wema hautawahi lipwa. Ukitenda wema kwa hii kanisa, hautaenda kaburini kama Mungu hajafunua ile kitabu ya kumbukumbu akulipe. Haleluya. Shida yetu inakuwaga moja, tunatakaga tukifanya mambo hesabu tumebarikiwa. Uongo. Hata yule mtu Mordekai wakati alifunua siri, mfalme akitaka kuuliwa, wakati ule mambo yake iliandikwa katika kumbukumbu, ni kwa muda ndio mfalme arudi akose usingizi, aletewe vitabu zenye zilikuwa zimeandikwa navo, aanze kufungua, jina ya Mordekai ipatikane hapo, huyo Mordekai atendwe wema. Mwathani agocwo. Iganĩrĩra wega waku ta mabuku kwa Ngai. Mwathani agocwo. Ũkame mawega ũgathiĩ ũmaiganĩrĩire, ũkamaiganĩrĩra, ũkamaiganĩrĩra, hĩndĩ yakinya ũkarĩhwo, ũgacomoka. Andũ megwĩcirĩtie nĩ ũgũthira makona nĩ warũgama rĩngĩ na nĩ wetira, tondũ wega waku nĩ ũrahungũrire ibuku ũraririkanwo. Mwathani agocwo. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupokee Roho Mtakatifu wa Bwana na mafuta ya Mungu yatuwezeshe kuzidi kutenda wema. Neema, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele. Amen. Shalom.